Furaha kuu katika mbingu. Furaha kuu katika mbingu. Ni wakati gani au ni jambo gani huwa linafanya Mungu na mbingu vifurahi? Kwa sababu kuna wakati ambapo mbinguni huwa kuna shangwe. Kuna shangwe huwa inafanyika mbinguni. Sijui kama umeshawahi kupita mahali ambapo watu wanashangilia, wanafurahi, Mpaka wewe unajiuliza eti hawa watu mbona, kwa sababu haujui kinachoendelea. Unasikia tu kelele, shangwe, vifijo, nderemo. Kuna wakati huwa mbingu zinaacha kila kitu. Unisikilize, Mungu, malaika wote, viumbe vilivyoko mbinguni vinatulia na kunyamaza na kuacha kila kitu na kuanza kushangilia. Ipo furaha huwa inafanyika mbinguni. Sasa leo nataka nikufundishe furaha kuu ambayo huwa inafanyika mbinguni, na kuna matukio au kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na yanasababisha mbinguni kuwe na furaha. Hebu tusome kitabu cha Luka 15 mstari wa 3. Luke 15 verse 3, tutaenda mpaka mstari wa 10. Luke 15 verse 3 to 10. Furaha kuu katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, nataka nikueleze mbinguni ni wapi. Unajua kuna watu wanasema mbingu, sema mbingu ni wapi? Tunaposema mbinguni, nisikilize vizuri. Mbinguni, kama unaandika, ni nyumbani kwa Mungu na watakatifu. It's the home of God and saints. Ni nyumbani kwa Mungu na watakatifu. The home of God and the saints. Kwa sababu tunaweza kuzungumzia mbingu, mtu akauliza mbinguni ni wapi? Iko sehemu gani? Kwa sababu tunaona mawingu, yale ni mawingu, lakini mbinguni ni wapi? Usikilize. Na umeandika, umeshamaliza kuandika? Ni nyumbani kwa Mungu na watakatifu. Mbinguni unaandika dash. Ni nyumbani kwa Mungu na watakatifu. It's the home of God and the saints. Ndio panaitwa mbinguni, heaven. Na watakatifu ni nani? Kwa sababu kuna neno umeandika hapo watakatifu. Watakatifu ni watu waliosamehewa dhambi na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Watakatifu ni watu waliosamehewa dhambi na kutakaswa kwa damu ya Yesu, na majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Malizia kuandika watakatifu, saints. Maana yake Kiingereza ni saints. Watakatifu ni watu waliooshwa, samehewa dhambi na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Watu waliosamehewa dhambi na kuoshwa kwa damu ya Yesu na majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. The book of life. Saints are people who have been forgiven sins, washed by the blood of Jesus, and their names have been written in the book of life. Kwa hivyo unisikilize tena hapo, nikueleze kidogo. Kwa hivyo hapa tulipo tuna nchi. Nchi ni hii yenye mchanga hii, udongo, inaitwa nchi, the earth. Alafu hiyo unaona huko juu inaitwa mawingu kwa lugha nyingine. Lakini tunapozungumzia mbingu ni mahali ambapo Mungu amekaa, nimeshakwambia. Kwa hivyo kuna mahali baada ya hapa duniani, tukishamaliza safari yetu hapa duniani, tutaondoka na kumlaki Bwana Yesu, tutaenda naye hadi mbinguni kukaa naye milele.
Of course mbinguni sio chini huku, mbinguni iko wapi? Juu. Na kuna mahali tutaenda kukaa na Bwana kama alivyosema mwenyewe kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza wa pili ukiendelea, anasema nimeenda kuandalia makao nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nimeenda kuandalia. Anasema ili mahali nitakapokuwapo mimi nanyi mtakuwa. Maana yake ni kwamba Yesu ameenda kutuandalia mahali, lakini ni mbinguni, tutakaa naye hata milele. Sasa kuna nini mbinguni? Kuna mambo mengi, lakini nikutajie tu baadhi ya vitu. Kuna malaika, kuna Mungu mwenyewe, kuna wazee wenye uhai wale wanne, wazee 24, viumbe wenye uhai wanne, wazee 24, kuna kiti cha enzi mbinguni. Okay, haya ni mambo machache nimekutajia ili uelewe kwamba huko mbinguni kuna viumbe na malaika, na mara tu matukio fulani yanapofanyika hapa duniani huwa wanasitisha kila jambo kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kushangilia, wanaanza kufurahia, wanasema hakuna kama wewe, kwa sababu kuna jambo limefanyika Mawe Tatu. Unisikilize vizuri, kwa sababu kuna jambo limefanyika Soysambu, kuna jambo limefanyika Kitale, kuna jambo limefanyika Eldoret, kuna jambo moja tu nitalisoma hapa. Hilo likifanyika hata mbinguni huwa wanashangilia na wanasitisha kila kazi. Hata malaika wanaambiwa stop, acheni hayo, tushangilie. Tukio ni moja tu, nianze kusoma maandiko. Samahani, kabla sijasoma maandiko nikuambie kitu kimoja. Mtu akija kanisani mara ya kwanza, mtu zamani hizo, sijui leo, sawa sawa, akiingia tu mtu akisema tu nimekuja kanisani mara ya kwanza, watu wanashangilia, wanafurahia, wanamkubali, wanamsalimia, wanampa kiti cha kukaa. Makanisa mengine wameendelea sana, wanampa mpaka mtu atakayekuwa anamsaidia. Wanatoka wapi? Soysambu. Wanatafuta mtu kama kanisani, kama kuna mtu wa Soysambu mzuri wanampatia. Utakuwa unamwangalia, akikosa kuja kanisani utakuwa unamwangalia, ukiwa na shida utatuambia. Wanampa mtu. Sijui kama huku wanafanya siku hizi na sijui. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa furaha, sherehe, kushangilia. Kwa sababu gani? Mtu amekuja katika kanisa mara ya kwanza na wanaona vyema kumkaribisha katika familia. Unanisikia vizuri? Ili awe mmoja wa watakatifu katika kanisa hilo. Kwa hivyo wanamkaribisha, wanamfurahi. Na wakati mwingine akimaliza ibada hawatamwacha aende peke yake. Watamwambia wewe na fulani na fulani, nendeni naye kwake. Sawa? Mkafike alipo, mjue alipo, muombe alafu mrudi. Inaitwa kufurahia. Sasa mbinguni huwa kuna furaha kuu sana yakifanyika mambo nitakayoyataja. Kwanza nisome maandiko. Fungua Biblia yako vizuri. Luke 15 verse 3. Tuendelee kusoma. Anasema, so he told them this parable. What man of you, if he has 100 sheep and should lose one of them, does not leave the 99 in the wilderness desert and go after the one that is lost until he finds it? Ya, kuna mtu gani katikati yenu? Hebu mpe Kiswahili asome. Anasema ni nani kati ya watu hawa? Soma Kiswahili. Mstari wa 4.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotelewa na mmojawapo, asiwaache wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone?
Yes. Mstari wa 5, endelea.
Naye akiisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. 6.
Mstari wa 6.
Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Yes.
Nawaambia vivyo hivyo Kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Good. Amen. Kaa chini. Biblia yangu inasema hivi. Ni nani anasema ambaye akiwa na kondoo 100 alafu mmoja akapotea, je, hata waacha hawa walio wengi 99 amfuate ile kondoo aliyepotea? Anasema mstari wa 5, naye akishampata atambeba na kumweka mabegani akifurahia. Umeelewa hiyo? Akifurahia. And then akishafika nyumbani anasema na atawaambia marafiki zake na majirani na kuwaambia, jamani, njooni tushangilie, tufurahie, maana kondoo wangu mmoja alikuwa amepotea, sasa amerejea. Naye Mungu anasema hivi, maandiko yanasema mstari wa 7, nami nawaambieni, na patakuwa na furaha kuu mbinguni, hasa hasa, neno ni especially. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna matukio hapa duniani na mambo hapa duniani ambayo hata mbingu huwa haina haja. Nikwambie jambo mojawapo ambalo hata mbinguni huwa haifurahii, watu wakifunga harusi. Sasa mnaniangalia mnasema sasa, na wewe umetoka wapi? Hata mimi nilifunga tena takatifu hii hapa. Lakini nikwambie, wakati huo mbingu haikuacha kila kitu ikashangilia. Hayo ni mambo ya kawaida. Sema amen, ama hata kama hutaki utajua. Ni mambo very simple. Very mbingu haiwezi kuacha eti mambo yote eti shangilie mtu anaoa anaolewa. Mambo madogo hayo. Na yule watu wanakuwa wamevaa, wameng'ara, wamepaka, wamefanyani, yani ukiwaangalia hata hawataki, hata nzi hawataki apite hapo. Wako tu yani utawaona tu, yani wako kwenye kula na kushiba na kufurahia. Mbinguni anasema acha waendelee, acha waendelee. Hakuna kitu hapa. Nikutajie nyingine? Watu wakiwa kwenye matanga, hata mbinguni wawafurahii. Nikutajie nyingine? Hata niache kwanza. Maana utaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna tukio moja tu anasema mtu mtenda dhambi huyu mmoja ambaye ana haja, anahitaji, anaona vyema kutubu. Nisikilize vizuri. Kwa hivyo kama unaandika, mbingu huwa ina furaha kuu, au mbingu hushangilia mtenda dhambi mmoja tu anapo tubu dhambi zake, kuacha njia zake mbaya na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ndipo kunakuwa na furaha kuu katika mbingu. Furaha kuu katika mbingu ni pale tu mtenda dhambi huyu mmoja, mtu muovu, anapoamua kutubu, kubadilisha mawazo yake, kuzichukia dhambi zake na matendo mabaya, naye huamua kufuata njia sahihi ya maisha au uzima. Hey, nieleze vizuri tena. Mbingu huwa na furaha kuu pale tu, yani hakuna kitu kingine, pale tu mtu mmoja muovu mtenda dhambi anapoamua kutubu, kubadilisha nia yake, mawazo yake, kuchukia njia zake mbaya na matendo machafu, naye hukusudia kuichukua njia sahihi ya uzima, mwendo sahihi wa uzima.
Hapo ndipo mbingu hufurahia. Hiyo ndio furaha iliyo kuu. Fikiria watu wanaofurahia kwenye harusi, hata ukipita hapo unajua tu kweli hapa kuna furaha. Mbingu zinaendelea na mambo yake, malaika wanaendelea kufanya kazi yao tu, kwa sababu hiyo haina nguvu, ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hata watu wakiringia watu, unaona mimi naolewa, mimi naoa, ringia watu naokoka, hiyo ndio nzuri. Mara umeenda kukodi magari na huko umekopa pesa magari 100 eti naolewa. Mbinguni wanakushangaa tu. Lakini mbinguni mtu akiamua, alafu sikilize. Kwa hivyo kuna watenda dhambi aina ngapi? Watenda dhambi ambao wanajua na wanaishi maisha ya dhambi, lakini hawako tayari kutubu, hawako tayari kubadilika, hawako tayari kuchukia maisha yao mabaya na waamue kupita njia nzuri ya uzima. Hao ni watenda dhambi wa aina moja. Hawako tayari kutubu, hawako tayari kuacha njia zao, hawawezi kuzichukia na hawana maamuzi ya kufuata njia sahihi. Wanaweza wakajiunga na kanisa, hakuna shida, lakini hawako tayari kutubu. Mungu huwa hana furaha katika hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uelewe kuna watenda dhambi aina ngapi?
Wawili.
Aina mbili, Kiswahili sanifu. Sio aina wawili, aina mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wa kwanza anasema mimi najiunga na kanisa, najiunga na PAG, najiunga na Divine, Najiunga na WRR, najiunga na Ministry of Jesus is the Way to Heaven. Hata imeandikwa kabisa Jesus is the way, lakini yeye anajiunga tu na hilo kanisa, awe tu mshirika na hana haja na kutubu, hana haja na kubadilisha mawazo yake. Maana nilikwambia mwana mpotevu alibadilisha nini? Mawazo. Siwezi kuendelea kula na nguruwe wakati kwetu kuna chakula. Hapana, nimechoka. Na alipobadilisha mawazo akafanya maamuzi, nitaenda kwa Baba,
Yangu.
nitaenda kwa Mungu anipokee. Kwa hiyo kuna watenda dhambi wengi sana kwa mataifa kule na hata katika kanisa la Mungu wanakuja, lakini hawako tayari kutubu, kuungama dhambi zao, kuchukia, kuyaacha maovu na kukubali kumwamini Yesu anayesamehe na kutakasa. Hao watu walio wengi hata wakijiunga na kanisa, hakuna furaha mbinguni, hakuna sherehe mbinguni. Tutawakaribisha, tutasema hawa ni washirika wazuri, tutawaombea, tutawapeleka kwao, tutaona kwao, tutaona kama ni watu wazuri, tutafurahia kama kanisa, lakini mbinguni kuna huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kuna huzuni, mbinguni kuna mashaka. Kwa nini watu hawa wamejiunga na kanisa tu lakini hawana haja na kutubu? Unajua kuna watu wameishi uzinifu lakini hawako tayari kufanya nini? Kutubu. Kuna watu wamekunywa pombe na wanakunywa usiku na mchana, lakini hawako tayari kuiacha pombe. Biblia inasema Mungu huwa hana furaha na watu wa aina hiyo. Na mbingu haiwezi kufurahia kwa sababu mlevi amekuja kanisani. Unisikilize vizuri. Mbingu inafurahia tu anapokuwa amekuja. Wanaposema sasa watu wanaotaka kuokoka ni akina nani, yeye anaamua kutoka moyoni. Sasa ni mwisho wa pombe, ni mwisho wa kunywa gongo inaitwa chang'aa, Ni mwisho wa kuvuta bangi, nimeteseka. Hata nilikwenda kwa daktari akaniambia akili zangu hazifanyi vizuri kwa sababu nimevuta bangi. Yaani mtu akiamua na anasema sasa nataka niachane na haya mambo, na yachukia, hayafai, sitaishi njia hiyo tena, nageuka, narudi kwa Mungu. Mbingu zinaacha kila shughuli, wanaanza kushangilia, wanaanza kufurahia. Tunamwombea hapa ni kahaba, anaacha njia zake mbaya na analia machozi, anasema sitarudi katika dunia hiyo, sitarudi katika uchafu. Tunapomwombea hapa na malaika wanaambiwa stop, stop kila kitu, tuangalie mawe tatu, tuanze kushangilia, na mbingu huwa zinafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize swali, wewe umeshasababisha mbingu kufurahi? Ulishawahi kusababisha mbingu ikafurahi? Kuna watu wanadanganya watu siku hizi eti ili mbingu ifurahi toa sadaka. Hai. Sadaka. Soma Biblia yako vizuri, sijawahi kuona. Yaani ukitoa ile sadaka inakuumiza moyo, ile inakutesa, mbingu zitafurahi. Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata uze mashamba yako yote ulete hapa, hiyo furaha haiwezi kulingana. Mbingu zitasema haya sawa, umeleta, lakini hawatasitisha shughuli zao eti waanze kushangilia eti umeuza shamba umeleta kanisani pesa. Hawawezi kushangilia. Ila nafsi ya mtu mmoja aliyekuwa mchawi mawe tatu, analoga watu, anawekea watu dawa wakanyage, akiamua leo naenda pale Ministry of Jesus is the Way, naenda pale WRR, niende niungame dhambi zangu, nichukie, niache matendo haya, nimwamini Yesu, niishi naye hata milele. Mbingu zinasitisha kila kitu, zinaanza kushangilia. Maana katika kutubu kwa nafsi, katika kuungama dhambi na kuziacha na kuzikataa na kumwamini Yesu, pana uzima wa milele. There is life eternal. Katika kuoa na kuolewa hakuna uzima wa milele. Mbona hamjasema amen? Wanaoa na kuolewa, lakini jehanamu wataenda tu. Maana ndoa haimpeleki mtu uzimani. Mnanielewa kweli? Hata ukisoma upate PhD, doctorate, masters, ukishamaliza malaika hawezi kusitisha kazi waanze kushangilia PhD. Mambo ya kawaida. Ila watakapoona pamoja na kusoma kwako umeamua kusema, niliwaona wasomi wengi wamesoma lakini wanampinga Mungu na hawataki Mungu na maisha yao ni mabaya. Mimi nimeamua maisha yangu yatakuwa mazuri, narudi kwa Mungu wangu, naacha uchafu wote. Mbingu zinaanza kushangilia. Na unisikilize, mbingu ikifurahi juu ya mtu huwa inamsimamia. Kiswahili chako haujakielewa Kiswahili. Nimesikia mtu hajaelewa Kiswahili. Nimesema hivi, mbingu zikifurahi juu ya maisha ya nani? Kiplagat. Huwa zinamfuatilia kwa karibu, kumbariki, kumuinua, kumtunza na kumfanya awe sifa na utukufu wa mbingu duniani. Kwa hivyo unaweza kuta mbingu inageuka, inaanza kushughulika na mambo yako, mahitaji yako na maisha yako, kwa sababu mbingu imefurahia. Haujanielewa vizuri. Ndio maana huwa nawaambia kwamba mtu akishaokoka, kuna mtu analala usingizi. Ndio maana nakwambia wazi kwamba mtu akishaokoka, haleluya, nisikilize vizuri, huwa hapana haja na wasiwasi nyingi, mawazo mengi, itakuwaje, nitakwenda kusoma kweli? Sijui. Hayo mambo unatakiwa uyaweke kando na uangalie mbingu iliyokukubali, kwa sababu mbingu ikishafurahia huwa inafuatilia maisha ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waliookoka sawa sawa hawana wasiwasi. Nikwambie siku moja wakati nimeokoka, hii ushuhuda usikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka form 2 nikiwa Kibayo Boys High School, njia ya kwenda Kakamega. Nilipomaliza form 4 nikaja nyumbani nikamwambia mzee, mimi nimekwisha kuokoka, Yesu ni Bwana. Nikamwambia mama, wote wakasikia. Na baada ya hapo nikawaambia sitaenda kanisa yenu tena. Hamjanielewa nimesemaje? Siendi huko. Ilikuwa huko juu Salvation Army, kulikuwa na sienda huko, watu wote nyumbani wanaenda, mimi mfupi mdogo mdogo ndio nasema peke yangu siendi huko, maana nimegundua nimeokoka, lazima niende kwenye ibada inayohubiri nini? Wokovu, niishi katika hayo. Mzee akaniangalia akasema, umesemaje? Akishasema hivyo haongei tena, alafu ananyamaza, amekasirika. Akaenda upande wa pili ndio nisiongee. Moto umekalia ndani ya moto na umekanyaga ndani ya moto. Sasa baada ya hapo simemaliza form 4, inatakiwa niende wapi? College. Maana nilipita mitihani vizuri sana. 2005 nataka niende college. Unajua kilichotokea? Mzee aliniambia wazi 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 bila kuficha, sikupeleki college kwa kuwa umeamua kuachana na mambo yangu na umekataa kanisa langu na kila kitu, kwa hivyo mambo ya college sahau. Na akanyamaza na ikaisha hivyo. Unisikilize. Kwa namna, hebu fanya hivi, fanya hivi. Kwa namna nilikuwa nasikia ndani yangu na huyu Yesu alivyo mtamu. Hebu fanya hivi. Yaani alivyokuwa mzuri humu ndani, yaani nasikia amani, nasikia nimesamehewa dhambi mie, niko salama kwa Bwana, niko sawa. Ai! Nasikia hata sasa hivi nikifa tu ni mbinguni direct. Hakuna shortcut, direct, yani umeshaingia. Nikasikia akili zangu zimekuwa sawa, nalala vizuri, naamka vizuri. Nasikia nimepona, nilikuwa na chronic ulcers zimepona zenyewe bila dawa. Nikasema baba, asante mzee, nakupenda, nafurahia umefanya maamuzi mazuri. Uwe na amani. Na nikawa mtu wa amani, alafu nikaenda kanisani nikawa nafanya kazi ya Mungu tu. Hujasema amen maana hujaelewa nimesemaje. Nikaenda, ingekuwa wewe ungeanza kulia. Wokovu ni jambo la ajabu sana. Nilifurahia, nikasema nilifurahi waliponiambia twende. Kwa hivyo nilianza kwenda na wimbo moyoni, nalifurahia nilipoambiwa twende katika nyumba ya Baba. Alafu nikagundua kuna baba aina mbili, kuna wa mbinguni na kuna wa hapa. Sasa huyu akikataa, wa mbinguni amekubali, hakuna shida. Nani mkubwa kati ya hawa? Wa mbinguni. Haya. Mbona mjasema amen? Ama mjanielewa? Siwezi kuongea lugha yako, sijui. Sijui ile Kipkurgat, sijui hiyo lugha ile, sijui Kiplagat. Usiseme anasema Kipkurgat, Kiplagat. Kiplagat. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa kweli? Nilikuwa KAG number 1. Nikaenda nikazama huko kanisani. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Christopher Andika. Anacheza keyboard, mimi naimba. Wasichana watatu hapo wanapokea, wanaimba. Tukaenda nikamtumikia, nikaanza kuhubiri, nikaanza kufundisha Bible study, nikaanza naenda kufagia kanisa, naenda kuomba, nafanya kila kitu. Nao kilikuta ni mtu mmoja top 3 kwenye amani, top 3 kwenye furaha. Nasikia kama ndio penyewe sasa. Sikuwahi kufikiria kama nitaenda college. Unisikilize vizuri. Na mzee amesema na amesahau habari yangu, akasahau nipo na akaendelea na maisha. Mwaka mmoja ukaisha. 2005 ikapita yote, tukaingia 2006. Nikasema ama kwa kweli huyu mzee aliamua. Sasa mimi Nimekuwa tu mhubiri, nimeacha shule hivyo. Unisikilize vizuri. Ukishaokolewa mbingu zikafurahi, zitakusimamia. Ungesema amen. Hamjaelewa mpaka hapo. Ndio nimeanza kuelewa kukusimamia. Maana sasa kukusimamia sio kwamba zitasimama juu yako, nina maana zitaangalia mambo yako. Hivi mnanielewa kweli? Kristo, do you understand me? Siku hii nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nilipofika mwezi wa 3 mwaka 2006, nikiwa huko kanisani, nimemaliza kufanya ibada zangu, nimefanya kazi ya Mungu, nimefagia, nimeimba, nimehubiri, nimefundisha, nimeshauri watu, nimeelekeza watu. Nilikuwa serious na Mungu. Yaani utafikiri sikuambiwa yaani hata sikumbuki kama niliambiwa hutaenda college. Na nilikuwa nimesema hata nisipoenda, si mradi Mungu ndiye ameniokoa na ameniita, nitahubiri injili maisha yangu yote, sina shida, sina shida. Nilisikia kuna kitu zaidi ya chuo, au hujanielewa? Nilisikia kuna kitu zaidi ya shule hiyo, zaidi ya maneno yale. Niliona, si kwamba nilikataa kusoma huko, lakini niliona kama kuna kitu kikubwa nimekipata kuliko hiyo elimu. Basi 2006 mwezi wa 3, nakumbuka ilikuwa tarehe 17 usiku. Mimi nakumbuka mpaka tarehe. Nilala nikaota ndoto moja nzuri sana. Sasa niko njiani kwenda college. Unisikilize, mbingu ikishafurahia tulia. Mwambie mwenzako tulia, tulia, tulia. Utaona hii mambo inavyoenda. Hii mambo itaenda sawa tu. Hii mambo itanyoroka, itanyoroka yenyewe. Hii mambo itanyoroka hivi. Tanzania wanasema mambo yatanyooka yenyewe, yatanyooka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ushaanza kuangalia angalia, mara unalia, mara unawaza, sijui nimwache Yesu, sijui nifikirie, sijui nimuulize baba yangu kama atanisamehe, sijui. Mwambie mwenzako, Tulia. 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 Unajua unaanza kuwaza sijui wakinifukuza hapa nitaenda kuishi kwenye mti. Yaani unawaza mambo mengi wakati unajua hauelewi mbingu zinakusimamia muda huo. Unajua kilichofanyika? Niwasimulie kidogo. Niliendaje college? Sawa, sasa sikilizeni. Ikafika siku moja pale nyumbani, pamoja na mambo yote, tulikuwa tunakusanyika kwenye ibada, hawa wanajua, sawa? Kama kabla ya kwenda kulala tunaomba, ilikuwepo tangu zamani, sio leo. Wewe umeikuta, uendelee. Kwa hivyo tukaenda jioni, ilikuwa ni kama Ijumaa hivi. Tunashikana mikono. Wakati tulikuwa tunashikana mikono, sio mnaomba kama miji au mmekaa. Tunashikana mikono. Tunaomba. Sasa tukaomba, alafu baba akaambiwa, baba yangu wakamwambia wewe funga kwa maombi. Sasa na huko nimeshaota ndoto naenda college. Nilipoota ndoto nimeenda na briefcase na kila kitu, nimeingia, nimeanza kusoma, nikaamka, nikashtuka sasa. Haya, haya sasa nikauliza Mungu, sasa kama wewe unasema ninaenda college, si mzee alisema hatalipa pesa, pesa inatoka wapi? Yaani umeota ndoto alafu unamuuliza Mungu mchana asubuhi hivi, nimeota ndoto naenda college, anayelipa pesa ni nani? Kwa sababu mwenye kulipa pesa najua ni huyu mzee, na alishasema hata nipeleka college. Wewe unasemaje Mungu? Mungu hakuongea, alinyamaza kimya. Kuna mambo ukimuuliza Mungu anasema wewe ni mtoto, funga mdomo, tulia, usinisumbue sumbue, mimi ndio Mungu. Nikisema utaenda shule, mbona mseme amen? Sio unanielewa ninachozungumzia kweli? Nikisema utafanikiwa, mimi ndio nimesema, sio wewe. Nikisema utainuliwa, utainuliwa. Tulia. Hey. Usiweze mambo mengi hapa. Mungu akanyamaza na hakuongea chochote. Unajua baada ya ndoto hiyo ndio tuko kwenye maombi sasa nyumbani. Tumeshikana mikono. Huyo mzee alikuwa mkali, lakini siku hiyo kwenye maombi tumeshikana, akasema Mungu nakushukuru. Nikasikiliza kijana wangu Victor, ha? Nikaanza kufanya hivi. Unajua mko kwenye maombi lakini hata wewe ushafanya hivyo hapa eh?
Unaangalia pastor anaombaje? Naona anaongea sijui na Mungu, na anaongea sana huyo mtumishi wa Mungu, anaongea na Mungu sana. Mungu anasikia maneno haya yote kweli? Haujawahi kuuliza tena, anaongea masaa matatu, Mungu anasikia yote kabisa. Akasema sasa kwa sababu alisoma, karibu nianze kucheka, nikajizuia. Nikasema, unajua haya mambo tunahubiri tumeishi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi wasiwasi na huku umeokoka, acha mambo ya ajabu. Yaani umeokoka lakini una wasiwasi. Una wasiwasi mpaka unaanza kuwa na magonjwa kwa sababu unawaza sana. Tumbo linakuuma kwa sababu unawaza. Sikiliza. Sasa Mungu nakushukuru kwa kuwa utafungua mlango aende asome. Wewe usingecheka, wewe niambie tu ukweli. Wewe usingecheka. Nikajikaza nikafunga mdomo tukamaliza. Na Bwana wewe ni mwaminifu, utambariki. Alafu anaombeanga short and clear prayer. Yaani haombi maombi marefu, short and clear, akamaliza. Tukasema amen. Mimi mwenzako kicheko kimeshafika hapa, ila najaribu kutafuta mahali pa kukimbilia niende kucheka nje. Nikichekea hapa watajua. Alipomaliza tu amen, wakasema tusalimiane, tukasalimiana. Mimi huyo tu nikaenda kule kwangu ndani, nikaanguka chini, nikacheka, nikagaragara, nikacheka, nikacheka, nikacheka. Alafu nikamaliza kucheka. Alafu sasa nikajiuliza, sasa nikimaliza kucheka hivi alafu pesa itakuwa wapi? Sijui. Nimemaliza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu ananielewa na anapokea kitu. Usiwe na wasiwasi. Hata kama ulichelewa miaka 6, watu hao wanaharibu maisha yao wenyewe. Kama mwaka huu umepita siendi shule, mimi naenda kufanya mambo yangu. Mambo gani? Tulia. Kaa kwa Mungu. Si mbingu zimefurahi, si zimesherehekea, na si kweli umeacha dhambi imerudi kwako. Tulia, mwambie mwenzako, nasema tena, tulia please, tulia. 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 Usilete mambo ya ajabu ajabu. Tulia. Unajua kilichofanyika? Akaniambia baadaye, akakaa na mimi hapa kwenye mti. Kulikuwa na mti hapo. Nafikiri ulikatwa hapo mti pande huu wa nyumba. Tulikuwa na sitting room sasa, ndio nyumba ilikuwa, kulikuwa na mti pale. Akakaa hapa akaniambia, sasa uende uangalie college alafu kuje kuniambia niende kulipa. Hey, si mshangilie Bwana hata kama hutaki kushangilia. Nenda utafute college na uniambie unataka kusoma nini, alafu mimi nitaenda kulipa. Nikaenda Eldoret. Nilikuwa nimesikia Mungu ameniambia somea biashara na mambo ya IT, mambo ya kompyuta. Kwa hivyo nenda uangalie, alafu kisha maliza ulete. Nikaenda Eldoret King's College. Iko Equity Bank pande wa chini ukielekea ile Karen River. Nilipofika nikaangalia admission, nikaangalia, wakaniambia nafasi zipo, wewe umepita kiasi gani? Nikamwambia wakasema fanya haraka hii karatasi. Wakanipa, unajua wananipa makaratasi yote pamoja na namna ya kufanya admission, wamenipatia ghafla, wakanipa. Nikarudi nyumbani. Nikafika nyumbani nikamwambia mzee, baba, sasa nimepata hii nafasi na tunaweza kwenda. Huwezi kuamini kilichotokea. Siku tumeondoka nyumbani na huyo baba yangu, Bwana Yesu asifiwe, namuita mzee mwenye hekima nyingi. Tukaondoka naye siku hiyo. Yaani anaweza akakasirika sasa hivi, baadaye yuko sawa. Yaani hachukui muda mrefu. Kuna watu kukasirika mpaka Yesu arudi. Mmekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kuja hapa, unakuja kama gari. Maana umekasirika sana. Ameshasahau kumbe yuko tu vizuri. Tukafika pale King's College. Akaingia, akaangalia ofisi, akaangalia kila kitu, akaangalia college. Yaani anaangalia kila kitu, akaenda ofisi, akaenda maktaba. Yaani mpaka unafikiri anataka kusoma na vitabu. Yaani akaangalia mpaka na vitabu, mpaka na kila kitu. So mzee anachunguza kila kitu, akasema hapa ni mahali pazuri. Yes.
Makaratasi leta tuone. Tukaenda pale akauliza, akamwambiwa ukilipa kesho anaanza kusoma huyo. Hakuna shida. Hii college inapokea watu muda wowote kwa sababu ile ina crash programs, ina programs zote zile za muda mrefu na muda mfupi zipo pale pale. Kwa hivyo hata masomo ya mwaka mmoja unaweza kusoma miezi 6. Hapa wanafanya kila kitu. Akaambia okay sawa. Huwezi kuamini tulitoka tukaenda bank saa hiyo. Tukaingia bank Eldoret. Tulipofika bank, wasikiliza, sikiza, sikiza vizuri. Haya mambo yatakusaidia. Tukafika bank, nikaona chiki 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 chiki. Zikatoka pesa. Sikuhesabu ni ngapi lakini maana ndio anahesabu. Alafu akaweka. Akafika hapo akalipa fees yote. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu kitu cha namna hiyo. Alipa fees, yani muda wote ambao nataka nisome akalipa fees yote. Na tulipotoka pale akaniambia teremka hapa town utafute nyumba. Usimuone huyo mzee? Bwana amemsaidia sana. Ni mtu wa ajabu. Nikaenda nikatafuta, amebaki town. Nikazunguka, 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 na kwa sababu nilikuwa na marafiki Eldoret, nikawaambia tu waniambie ni wapi, nikaenda vyo, nikafika kule nikaeleza, akasema bana ni wewe? Iko hapa, kuna chumba hapa. Tena nilipata mahali pazuri karibu na barabara, ukitoka tu hivi unaingia barabarani. Nikaenda pale nikachukua, akaniuliza shilingi ngapi, nikaandika. Nilipotoka nikamwambia mzee, ni pesa ndio hii. Akaniambia chukua, nenda ulipe, na akalipa muda wote wa kusoma. Ungemshangilia Bwana. Yes. Niliporudi nikalipa pesa zote, nikaandika jina, nikafanya kila kitu. Nilirudi nyumbani kuja kujiandaa, nikaingia King's College Eldoret, nikaanza kusoma. Mshangilie Bwana. Nataka niseme nirudi kwenye mbingu zikifurahia, mbingu zikishangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasichana mnasikiliza?
Yeah.
Hakuna haja kwenda kwenye uasherati. Mwenda kufanya nini? Wewe umekuwa mbwa. Tulia tu, muda utafika. Utaenda mahali sahihi, wakati sahihi. Oh, mara form 2. Tumbo. Ndio kitu gani hicho? Mara form 3. Tumbo. Kama umeshaokoka, acha hayo mambo. Tulia kwa Bwana. Kaa kwa Mungu. Ameshaandika jina lako, wameshafurahia. Kinachofuata ni nini? Wanakufuatilia. Na mambo yako wanafuatilia. Hujanielewa mpaka hapo? Nikasoma nikapata grade za juu mpaka leo. Nilipita mitihani yote. Nilipopita nikatoka nikaenda Nairobi. Nikasoma kompyuta, wakalipa tena ikaisha. Nilipomaliza ndio Mungu akaniambia achia hapo hapo, nenda uhubiri injili. Kwa hiyo sikutoroka shule, nikaondoka nikaenda Tanzania. Unataka kusema nini? Mbingu zikishafurahia huwa kuna mambo yanafanyika yenyewe. Laiti ungeamini nasema nini? Mpaka leo ilikuwa ni ajabu, ilifanyikaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika makabila yenye shida, watu wanapookoka, acha kuacha dini, kule kuokoka, makabila yenye shida, Waluhya wana mambo sana. Waluhya wana mambo. Afadhali hata Waislamu wanakufukuza siku hiyo. Yaani toka tusikuone hapa, go. Lakini Waluhya wanazungukaga, wanazunguka, wanazunguka. Ilikuwa sio kawaida. Na wakikataa kitu anaweza kufa hajakusamehe. Nikwambie ukweli. Luhya land mimi naijua. Anaweza kufa. Kuna watoto wazazi wamekufa hawajawasamehe na wamebaki na shida mpaka leo. Huku kwa Waluhya. Kwa sababu akisha kunja moyo hawezi kuachia. Na ni asili yao mbaya mno. Mungu akusaidie kama wewe ni Mluhya, usije ukawa hivyo. Watu wakikosea usamehe watu na uwaachie. La sivyo na wewe hautaingia mbinguni. Nikwambie tu ukweli, hakuna mtu asiyesamehe ataingia wapi? Mbinguni. Uwasamehe, uachie watu waende. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia usicheze na wazazi Mluhya, usicheze na wazazi wa Luhya, usijaribu.
Nimeliona katika maisha ya watu wengine. Lakini mimi nashukuru Mungu alinibariki na nikaenda. Sasa nataka niseme nini? Biblia inaonyesha kwamba mtu akishangiliwa, akifurahiwa kwa sababu ameokoka, sio amejiunga. Unaweza kujiunga kanisa ukaendelea na uasherati, Mungu hajafurahi bado, kwa sababu shida sio kujiunga na kanisa, shida ni kuacha hayo mambo unayafanya. Unanielewa kweli? Shida ni kuacha hayo maisha machafu unayaishi, hayo maisha ndio Mungu hayataki. Shida ni kuacha hiyo bangi, yani hivyo vitu unavifanya vinavyofanya usiwe katika mapenzi yake, usiishi anavyotaka, ndio vitu Mungu havitaki. Sio kujiunga na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akauliza, sasa wewe kama unahubiri hivi, kuna watu watakuja hapo kanisani? Nasema watakuja. Siku moja wanataka kwenda mbinguni, basi watakuwepo. Kwa sababu ukitaka mbingu ifurahie, na kuna kwenye simu wanasema back up, yani i back up mambo yako. Ukitangulia inasimama inaenda na wewe. Ni wakati umeamua kuacha maisha machafu, umeamua kugeuka, ndipo Mungu anaweza kusimamia maisha yako salama kabisa. Unaitwa mwana kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana wanapozaliwa wana kwenye ufalme, mbingu zinashangilia. Na ndio maana mtoto akizaliwa kwenye familia, watu hawawezi wakalia, wanashangilia, maana amezaliwa mtoto. Na mbingu nazo zinafurahia hivyo hivyo. Unapokubali kuacha dhambi, mambo machafu, na kumrudia Yesu na kuamini kwamba ndiye uzima wako, na ukaanza kuishi maisha hayo, mbingu siku hiyo zinaanza kufurahia. Na nimekuambia mbingu sio kama wanadamu. Wao wanaweza wakafurahia leo, kesho wamegeuka wanakusema. Mbingu ikifurahia haikusemi tena, inasimama na wewe. Ningesema amen kama umenielewa nimesema nini. Kama mbingu zimefurahia, hazitakusema vibaya kwa watu, hazitakutengenezea kesi, zitasimama na wewe. Nikaenda nikasoma nikamaliza na nikafurahi, nikasema lililokataliwa limekubaliwa. Nani amefanya? Mungu aliyefurahia wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nisikilize tena, watu wanaweza wasifurahie wokovu wako, lakini mradi mbingu zilifurahi, endelea na safari yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio fundisha Ijumaa? Kuna watu wanaweza wasifurahie mambo yako. Potelea mbali. Si Mungu alifurahi? Si mbingu zilifurahi? Si malaika walishangilia? Si jina limeandikwa? Basi endelea na safari yako. Mungu aliyekuokoa atasimama nawe hata ile siku ya mwisho. Mbingu zikifurahia mambo yanafanyika hivyo. Anasema mtu akitubu na kuacha dhambi, basi Mungu huwa anafurahi. Anasema ndivyo hivyo. Soma mstari wa 11, wa 10, mstari wa 10. Yohana, Luka 15 mstari wa 10 inasemaje? Mstari wa 10 unasema nini?
Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Yes. Unasikia? Kuna furaha mbele ya Mungu na mara mtenda dhambi mmoja tu anapotubu, sio anapojiunga na kanisa, anapotubu, maana amekubali na kuyaona maisha machafu anayoyaishi hayastahili tena, anageuka, anayachukia, anayakataa, anaamini Yesu, asamehewe na kutakaswa na aingie kwenye ufalme wa Mungu. Mtu anapofanya hivyo, furaha inatokea katika mbingu. Nataka niende kumaliza. Nikwambia sichukui muda. Nataka tuwe tunafanya kwa wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujumbe huu nikihubiri masaa 5, si umeshaelewa? Kuna haja nianze kusema mpaka nihubiri mpaka usinzie ulale? Hapana. Unashaelewa kwamba kumbe kama nimeokolewa Mungu amefurahi. Ndio maana nilipookoka, nisikilize vijana, namaliza. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Sikuwahi kujidharau tena. Nilijiona kama dhahabu, I am gold. Kwa nini? Mbingu zimefurahia. Heavens are happy about me. Hata kama ukoo mzima ungesema Hatukutaki, hatukutambui. Walikuja wajomba, alikuja bibi. Kule Tanzania wanaita bibi manake guku, guku ni nyanya aliyemzaa mama. Akaniambia hii mambo umetaka kuchukua hii na kuendelea nayo wewe. Nikamwangalia akamaliza, lakini baada ya hapo niliendelea na safari. Yeye alishaenda zake, mimi nahubiri injili ya Yesu. Hata kama ukoo utakataa, ukumbuke mbingu zilifurahi. Umenisikia? Hata kama watu wa kwenu watasema kwa namna hii, kuna watu wanafukuzwa kabisa, usiishi hapa. Kama watu ni waganga, watu ni wachawi, watu wanafanya vitu vya ajabu, wanaweza kufika mahali akasema kama ni njia hii, toka hapa kwetu. Hiyo sio shida, walishaenda wengi na leo wameinuliwa na Mungu. Unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema uamue kutoroka, nimesema wakiamua watu wawe kinyume na wewe, mradi mbingu zilifurahia, usimwache Yesu, simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kiplagat, naenda kumaliza. Mradi mbingu zilifurahi, simama kwenye njia hii. Nilianza kujiona dhahabu. Nisikilize vijana, mnisikilize. Mimi ushinge kuja kucheka cheka na mimi msichana, unaanzia wapi? Gold huwezi kucheka cheka naye. Nilianza kujiona ndani ya Mungu na mbingu zilifurahia. Usingenichezea. Yaani hata uje hauna nguo utaona. Wewe sikunichezea, mbingu zilifurahi. Mimi ni dhahabu. I am gold. Hata usiposema amen, mimi ni dhahabu, sijui wewe. I don't know what you mean. I am gold. Mimi nimeishi Tanzania. Ukikwambia kuna dhahabu hapa huwezi kuamini. Imefichwa. Yaani hata ukienda Kakamega wakwambia uchimbe dhahabu, sijui utaipataje, maana imefichwa mbali. Wakitaka kuichimba wanatafuta mashine kubwa ianze kuchimba miaka na miaka na mikaka ili dhahabu ionekane hii hapa. Maana imefichwa, imelindwa, haijipeleki peleki. Hujanielewa? Unanielewa kweli? Haijipeleki peleki. Na huwa sina muda wa kumuinamia mtu. Kama mtu anapinga na Mungu wangu siwezi kumuinamia. Never. Mbingu zimefurahi na kuinamiaje alafu nampingana na Mungu wewe? Uwe mkubwa hata kiasi gani, siwezi hilo, kwa sababu mbingu zilifurahi zikaniita zikaniokoa. Hakuna namna ya kusujudu kwa vitu, hakuna. Nilianza kujiona dhahabu, nilianza kujiona wa heshima. Yes, kama unafikiri watu wa mataifa wanaringa, hakuna watu wanaoringa kama waliookolewa na Yesu. Hao ndio wanaringa vizuri, wanafurahia kuwa ndani ya huyo Mungu. Sikiliza, hatuko kwenye wokovu kwa kulialia na kujihurumia. No. Kama unajihurumia ni wewe. Unanisikia kweli? Kaa nami huko tu. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, nenda acha mambo ya ajabu. Watu waliokolewa wamejua mbingu zimefurahi. Nilianza kujihesabu kuwa dhahabu. Nilianza kujihesabu mtu wa heshima. Nilianza kujihesabu mtu ambaye ninaelewa niendako ni pazuri, nitokako sio salama. Haujanielewa. Ninakoenda ni pazuri, kwenye raha ya milele. Kuna jambo linalozidi hilo? Hapana, ninaenda mahali pazuri. Sikutaka kujichanganya. Hata ukiuliza ushuhuda wangu hapa mara tatu utaambiwa. Mpaka leo huyu mtu anakuwa na misimamo. Sio mtu wa kwenda kwenda hivi, amekaa hivi kama rula. Na nafurahi kwa sababu niitwa dhahabu, gold, katika mikono ya nani? Ya Mungu. Naenda kumaliza ile unielewe. Mbingu zikishafurahia na malaika wamefurahi na kila kitu kilichoko mbinguni kimefurahi, maisha yako yatasimamiwa. Ni swala la muda. Unanisikia vizuri? Don't waste your time. Mimi wanashangaa eti wasichana wameokoka hata hawajielewi.
Unakuta hata vijana wa kiume wanakuambia hawa wavulana eti wameokoka. Ukiwaangalia unauliza hawa wameokoka kweli? Mbona hata kwa hali ya kawaida hawajielewi hawa? Unakuta na mtumishi wa Mungu naye pia hajielewi. Na wewe mpaka unaitwa mtumishi wa Mungu na wewe hujielewi tena. Yaani huoni kwamba wewe ni dhahabu na zaidi ya dhahabu? Kuokolewa ni dhahabu na mtumishi wa Mungu je? Zaidi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mbingu zikaanza kufurahia, na zilipofurahia nilianza kuishi katika hilo. I was never worried. Nilikuwa naenda kanisani, naomba kwa raha zangu, naomba na furahi. Ukinikuta kanisani utafikiri niko paradiso. Ukiuliza wewe unatoka wapi? Pale. Mbona ni mtu afurahi? Si niliambiwa wengine wameshaenda college hawajaenda. Mimi sina shida muda huo. Nasema yupo Mungu aliyefurahi juu yangu. Kwenda sio shida. Muda ulifika nikaenda. Nataka nikwambie na wewe na unisikilize vizuri. Amen. Acha kuangalia mambo yaliyopo na unayaona kwa macho. Fikiria tu mbingu ilivyofurahi. Na ubaki hapo na ushike hilo. Bwana, najua siku nimeokoka wamefurahi. Oh. Najua siku nimeokoka mbingu zilisitisha biashara yote na zikashangilia. Sitakuacha Bwana. Kuna wimbo mmoja wanaimba, mtu anasema sitaiacha njia ya msalaba, Bwana Yesu ameniahidi uzima. Aya, ya. Unakuta wasichana wanaanza kujiharibu eti na wameokoka. Vijana wanaanza kujiharibu na huko wanasema wameokolewa. Hata wakati mwingine maisha yanakuwa yana msukosuko mpaka unahisi basi niache hii njia ndio inafanya niwe hivi. Hata gonga miguu chini. Nikupe ushuhuda mmoja wa mwisho. Unanisikia? Wakaokoka vijana wangapi? Nchi ya Somalia. Adam Haji sasa hivi ni mhubiri. Mwingine alikuwepo. Wameokolewa kwa pamoja. Walikuwa ni watoto wa shehe mkuu wa Kiislamu katika nchi ya Somalia. Walipookolewa, nataka uzingatie furaha iliyo wapi. Achana na watu. Watu hawana furaha. Nikwambie ukweli. Kama mtu ameshika dini na furahi mambo yako. Yaani mtu akishika dini anaweza kusumbua na utafikiri kwamba ameokoka. Mimi nakwambia nimeona mambo mengi. Kwa uzoefu nimeona mambo mengi. Kumbuka mbingu ilifurahi. That is all. Usimtukane mtu, usimseme mtu, usiache njia hiyo. Usikubaliane na mambo mabaya. Usijiingize kwenye dhambi kwa sababu unaona unachelewa. Unajua watu wanafanya mchezo. Eti sasa kwa sababu unaona mambo yaendi, nataka tu nipite shortcut. Mmenielewa? Nataka nipite, mambo hayaendi hapa. Utapoteza furaha ya mbingu na hawatakupeleka mahali hawa watu. Nikwambie ukweli. Hata mimi singesimama kumtumikia Mungu ilikuwa ni shida nyingine. Kwa sababu nilianza kuona furaha ambayo Mungu ameleta. Nisikilize. Kijana huyu walipookoka, shehe mkuu katika itikadi ya Somali, wale Waislamu wanakuchinja. Ukishaokoka unachinjwa. Alipookolewa tu hivi, baba yake akaambiwa, kwa sababu aliokoka akiwa msikitini, malaika aliwatokea na wakamalizana nao. Walipotoka msikitini wakaambiwa tu saa hiyo, baba yake akapigiwa simu, kijana wako amekataa hii dini, amekubali wokovu, amemkubali Isa bin Maryam ambaye wanamuita Yesu Kristo Mnazareti. Sasa njoo haraka. Akaambia watu, andaeni panga, andaeni kila kitu, huyo tunamalizana naye. Kwanza nawaambia mmechelewa kupiga. Sasa walipokuwa wanajadiliana wakatoroka, wakaingia forest. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu, maana kule ni Waislamu kila mahali. Unanielewa vizuri? Furaha ya mbingu. Walipotoka wakaingia vichakani, forest. Huwezi kupita barabarani, maana wameshatoa tangazo na shehe mkuu anajua watu wote. Kwa hivyo simu zimepigwa, kila kitu kimeunganishwa. Mkimuona chinjeni au mlete akiwa hai, vyovyote. Kwa hivyo wakatoka Wakaingia mapori. Ukiona pori unaingia, huwezi kupita barabarani, unaingia tu kwenye vichaka na nyasi, vichaka na nyasi. Wakaenda mpaka forest, na watu wakatumwa watafute forest. Unisikiliza niweze kuzungumzia, inaitwa furaha ya mbingu. Mungu atasimamia watu. Unisikiliza. Na kuna watu hapa Mungu atawasimamia ikiwa wataamua vyema. I'm telling you what I have nobody has, kwa sababu ni mimi najua nina nini, na pia wewe unajua what you have and nobody has. Ni wewe mwenyewe. Ukiniambia niseme cha kwako ni uongo. I know what I have. Hata ukileta pesa zisimame mpaka number one, you cannot buy me. Huwezi kuninunua. I have more than money. Nikwambie leo, ujasiri na upata kwa sababu mbingu zilifurahi. Na ukumbuke mbingu ndio ziliumba kila kitu. Hai, aliyeko Yesu ndiye aliumba kila kitu. So I have everything I need. Ni muda tu, matter of time. Na kuna vitu sitang'ang'ana ili nivipate. Unisikilize vizuri, it is a matter of, hata niking'ang'ana na Mungu hataki, haitawezekana. Na akitaka itakuwa. Ndiye Mungu. Ai, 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 ai. Unanielewa ninachokizungumzia? Basi wakatafuta, wakatafuta. Sasa wakakaa forest, njaa ikawashika, hawana chakula. Kwa hivyo wakawa wanatafuta mahali ambapo kama mwana mpotevu tu sasa. Wakatafuta mahali ambapo wanatupa takataka kwenye town. Wanakwenda wanachukua haraka haraka wanaweka kwenye mifuko, alafu wanaingia forest. Maana huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu yeyote. Wametoa taarifa Somalia yote wauawe. Kwa hivyo ukitoka unaangalia watu hawapo, unaokota haraka, mbwa wakishtuka unakimbia, wanakula uchafu. Kwa sababu mbingu zimefurahi na wanadamu wamekataa. Umenielewa nimesema nini? Usishangae mbingu zikifurahi, watu wanaweza kukataa. Ndivyo ilivyo. Na ukiwafuata watu na mbingu zitakukataa tena. Ai, ai, ai. Imekaa opposite. Umenielewa? Ukiwafuata na mbingu zinakukataa wewe. Na zikikataa mbingu ndio zimekuumba. Sasa wapi bora? Kaa kwa Mungu. Yes. Alipoingia forest, wameendelea kutafuta chakula, wakaendea wale watu waliotumwa kuwatafuta. Wakati wameenda wameshakula, wamekaa mahali, mmoja wa hawa vijana akasema aende kukojoa. Maana sasa kama mmekaa pamoja, huwezi kukojoa hapo kwa mwenzako, inabidi asogee hatua, maana hamwezi mkojoa hapo alafu mkaenda choo hapo alafu mkalala hapo. Kwa hivyo akatoka aende angalau sehemu ya mbali kidogo akojoe. Alipoenda, kumbe waliotumwa wamemuona na wamebeba panga. Unisikilize vizuri. Samahani, nataka nimalize. You may know what it means by salvation. Wokovu na thamani kuliko vitu vyote. Na from today ujue wewe ni dhahabu. Bwana asifiwe. Abigail, dhahabu haiwezi kutembea half naked. Umenielewa? It can't. Inafunikwa. Yes. It can't. It can't. It can't. Haiwezekani. Huwezi kuweka dhahabu hapo barabarani inatembea. No. Tafuta dhahabu ilipo, imefichwa. Mashine zinazochimba dhahabu zinanunuliwa kwa dola nyingi za Kiamerika. Kuchimba tu dhahabu hata kama mkono gangu hivi. Kwa hivyo na wewe mpaka upatikane. Mbingu imemwaga damu kwa ajili yako. Na umefichwa ndani ya damu. Na jina limeandikwa na limetiwa muhuri, huyu ni wa mbinguni. Huyo sio mtu wa kawaida. Uelewe vizuri. Mimi nilijua hivyo, ndio maana nimesimama mpaka leo. Sio maombi mengi yanafanya nisimame, nisikudanganye. Sio maombi mengi. Kuna kitu nakiamini. Kuna kitu nimekishika hapa. Hata nisipoomba leo nitaendelea. Kwa sababu haihusu maombi, inahusu ninaamini nini? Najua nini? Hey! Hata familia haihusu. Ukiangalia pale chini, hakuna kitu nathamini zaidi ya huyu Mungu. Maana niliona alivyofurahi na akaanza kusimamia mambo yangu.
Alianza kusimamia afya yangu. Mimi huwa sigonjeki Kiswahili cha Kenya, siumi Kiswahili cha Tanzania, huwa siumwi. I never get sick. Na hutawahi kusikia kwa masikio yako wala kuona kwa macho. Alianza kusimamia mpaka afya ya maisha yangu. Kuna wakati nilisema hivyo watu wakakasirika, wakasema huyu anaongea na kiburi. Nikamwambia hii sio kiburi. Angalieni kwa macho kama mtawahi kuona. Mezeni dawa zote meza, you'll never see me. Sio mimi nazungumza, mbingu zimesimamia afya yangu. That is all. Nimepokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana mwenyewe hiyo afya. Kijana huyo akakamatwa. Unasikia? Alikuwa watu wangapi? Wawili. Wakamshika. Wakamuuliza, si wewe ndio mliokoka na Adam Haji? Akasema ndio. Kwa hivyo Yesu ni Bwana? Yes. Wakamwambia twende, wakamlaza chini, wakamweka chini. Wakamlaza chini. Nikisema kulaza chini unaelewa, si ndio? Huku ni kulalisha chini, kulaza chini Kiswahili. Wakamweka chini, akaangalia juu. Wakamwambia unakubali bado Yesu ni Bwana? Akasema yes, of course, ndio hivyo ilivyo. Huyo ndiye Bwana, nimeshaokoka na siwezi kurudi nyuma na sirudi msikitini. Nimeamua hii, haya mambo ni kweli. Akamwambia okay, sawa. Si unatuona tunajambia, kwa hiyo jambia. Panga ndefu, sio hizi za kwenu, ndefu. Yaani ikitoka hapa inaenda mpaka hapo kwenye. Ndefu na imenolewa pande zote. Ukiwekewa hapa inadondoka tu mara moja. Naambiwa tunaweza kuanza kukata viungo. Ukikata kimoja kimoja utatuambia kama unakubali au unakataa. Akawaambia anzeni. Akashtuka. Sasa mnasemaje? Anzeni kukata, si mnataka kukata? Cut it off. Wakashika mkono wa kwanza, wakakata huu wa hapa. Pa! Ukaanguka chini. Unasema Yesu ni Bwana? Akasema ndio. Yesu Kristo Nazareti ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na baada ya maisha haya nitakuwa mbinguni. Ha? Unajua hawajui anayoongea sio yeye. Mbingu zimeshaingia kazini. Kuna wakati unafikiri unakufa, kumbe ndio wanafanya kazi mbingu. Zinasema sisi tumeanza kazi na huyu msichana hatuachi mpaka mwisho tutakuwa na yeye. Ndio maana mimi watu wakinikimbia mimi huwa siogopi. Mtu ai wewe nani? Mungu ni naye, toroka uende. Hey! Wakashika mkono wa pili. Wanakata kwenye joints, ukaanguka. Damu zinatoka huku na huku, imebaki kichwa na miguu. Wakamuuliza kijana, unajua unajihatarisha, tumeshakata viungo viwili, sasa tuendelee na mguu na huku. Akawaambia, si mmeshaanza, niliwaambia muendelee. Unasemaje? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, kata sasa. Unajua mtu anaona kule ni zaidi ya hapa na hakupata shida ya kukatwa. Wewe tu kidogo pesa inakuyumbisha, unaachana na imani, unafanya mambo ya ujinga. Mara tu watu wenye mwili wanakusumbua, unaachana na Mungu. Unanielewa kweli? Mara sijui, yaani vitu vidogo mpaka Mungu anatushangaa. Hawa watu wanajua. Wakashika mguu, wakauweka hivi, wakakata cha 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 cha, ikabaki mguu mmoja. Wakamuuliza, sasa usiniulize kama alikuwa analia au halii. Yeye alikuwa anaulizwa anajibu. Ukabaki mguu huu na shingo, ndio vitu vimebaki. Lakini roho pale inasema niko hai. Hujanielewa mpaka hapo. Wokovu na nguvu kuliko mauti. Yesu ndiye mwenye funguo za kuzimu na mauti. Yeye uliye naye ndiye ana hizo. Mwenye funguo sio mkubwa wa nyumba. Kama wapo kwenu ili uingie, si mpaka wafungue, na mwenye funguo ndio wafungue. Sasa kama ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu, unaogopa nini? Akasema malizeni, wakashika. Wakafikisha, wakatulia kwanza, waone anasikiaje. Uchungu kweli, lakini hasikii. Unajua huwezi kuelewa. Mungu anabadilisha kile kitu hata usikii.
Tena akashika tena, wakaendelea geng geng geng. Kwa hivyo damu inatoka hapa, inatoka hapa, na unajua kata ile mizizi mikubwa inatoka kama ng'ombe amechinjwa. Akalala kwenye damu, akabaki na uso tu na kiwiliwili. Walipoona amefikia hapo, wakaona tusimkate shingo, tuache, huyu ni mjinga. Wakaenda. Maana walimuuliza, na mwenzako mlikuwa naye yuko wapi? Akawakataa kusema. Na alikataa kusema kwa sababu huyo alikuwa atakiwa aishi. Unanielewa kweli? Hamjanielewa. Yule mwizi msalabani aliposema Yesu nikumbuke ukienda paradiso, waliondoka siku hiyo. Na kuna wengine wanakumbukwa lakini wanaishi duniani ili wahubiri injili kama mimi na wewe. Haya, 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 haya. Kwa hivyo inalingana Mungu anataka nini. Yeye aliyefurahi anaweza kuamua lolote. Na ndio maana hata mauti ya mwenye haki huwa haimsumbui Mungu, anafurahi. Maana ndio huwa anaamua mavuno yaje nyumbani. Niendelee kumaliza. Nilitamani nisifike hapo lakini ibidi nifike. Kwa hivyo akaambiwa kwa sababu umekuwa mgumu kusema na kukiri, akaachwa na akakataa kusema mwingine kwa sababu ilikuwa huyo aishi mpaka leo anahubiri injili. Adam Haji. Kwa hivyo akatoka pale, wakaenda wakamwacha. Yuko tu anamngojea pumzi ya mwisho, lakini anasubiri ndugu yake aje waongee ndio aondoke. Huwa inatokea. Kwa hivyo akaja Adam Haji. Adam Haji anasema alipofika, unalia machozi hayaishi. Maana ukimwangalia mtu, sio wewe umekatwa, yeye ndiye amekatwa. Unasikia hapana. Hivi watu wanachukia Yesu kiasi. Umenielewa? Umenielewa ninachozungumzia? Watu wanachukia Yesu kiasi. Yes, nakwambia ni kweli wanachukia. Watu wanachukia. Utafikiri kwamba watu wanampenda Yesu? Watu wapo wanachukia Yesu kiasi hicho cha kumchinja aliyekubali hiyo njia. Utakaposema vibaya kubali, sawa? Ukitukanwa kubali, ukitengwa kubali. Chochote kitakachofanyika, ila Yesu usiachane naye. Amen. Na unajua Mungu huwa anasema kwa sababu anajua kuna matukio kwenye maisha ambaye yanasababisha watu waseme hatutaki habari ya Yesu. Alipokuja Adam Haji akalia sana, kwa sababu aliomboleza akidhani huyu mtu sidhani kama ataishi. Alijua miguu yote wataunganishaje miguu na mikono. Akajua hii kesi imeisha, nilie tu mapema nimalize maombolezo. Kwa hiyo akailio. Sasa sijui alijizuia walisimsikie, alilia sana. Lakini ndugu yake akamwambia, kwa nini unalia? Akamuuliza, why you crying? Kwa nini unalia? Alipomaliza akamwambia, Adam Haji, sogea hapa. Akasogea, akamwambia, mimi naenda nyumbani. Haya, haya. Ndio ujue tuna nyumbani, hapa sio kwetu. Mawe tatu inaweza isielewe, lakini hapa sio kwetu. Tuna nyumbani. Mbinguni ni kwetu. Akamwambia Adam Haji, naenda nyumbani. Akamwambia, lakini hakikisha na wewe usikose nyumbani. Yaani alikuwa ameshapaona. Mtu akishafikia hapo, Mungu anakuwa amemuonyesha mbinguni pamekaaje na anaenda. Kwa hivyo akamwambia, unajua mtu akwambia usikose harusi, ujue ni kweli ni harusi yenyewe. Akamwambia usikose nyumbani. Alipomaliza akakata roho akafa. Uzuri wa mbingu haulinganishi na mateso utakayokuwa nayo katika mwili huu. Sikiza vizuri. Kuna wakati watu watakudharau ili ionekane wewe huna Mungu. Ni sawa. Kuna wakati watu watakuzingira, watafuta visababu vya kukanusha wokovu wako ili ionekane wewe hujaokoka, lakini hawasijue moyo wako unaongea na Mungu, moyo wako unafurahia kwamba nyumbani ni pazuri. Huyu analala, sijakaanguka. Alipomaliza, nisikilize, akafa. Adam Haji akamchukua akambeba, akachukua miguu akaibeba, Akachukua mikono akaibeba. Unaweza kuona hiyo kazi. Sasa mtu kama huyo atamwachaje Yesu? Ameona mwenzake ameenda akisema Yesu na anaenda. Huyu hawezi kumwacha. Ndio maana mpaka leo hajarudi msikitini, yuko kwa Yesu. Hawezi kurudi. Juzi niliona yuko Israel. Alikuwa anatembea mahali Yesu alitembea, Adam Haji akionyesha watu. Juzi tu nimeona kwenye mtandao. Yuko Israel anazunguka. Bwana amemuinua. Yes, unaweza kutoka Mwatate na ukafika Israel, haina shida. Wokovu unapeleka watu. Hata mimi nitaenda. We shall go. Tutaenda. Just some not long time tutaenda. Tuende tuone panafananaje. Sio makosa. Biblia inasema tutaenda. Tutaona hata ambayo hatukutarajia kwenye maisha haya. Akaenda akachimba. Kumbuka hana jembe, alitumia mikono muda mrefu. Kwaruza, kwaruza, kwaruza. Atafute mahali angalau amhifadhi ndugu yake, aweke maua, alafu aondoke. Naye pia atafute namna ya kukimbia asichinjwe, aenda hubiri Injili. Hebu nikatize kwa haraka ili unielewe. Alipomaliza akaenda kuchimba, akachimba. Alipomaliza akamfukia, akafanya maombi. Hata yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kufanya kazi ya utumishi, kwa hivyo hata hiyo ibada ya kuzika alijifunzia tu mara ya kwanza na kuzika ndugu yake. Akafukia, akafukia. Maana huwezi kwenda kumwambia mtu yeyote, taifa zima limetangazwa uuawe. Maana baba yake alitumia pesa nyingi kumpeleka Uarabuni kujifunza ushetani. Kwa hivyo alipokataa ilikuwa bidi auawe. Narudia, alipomaliza naye akaanza safari ya kuondoka Somalia ili ajinusuru, kwa sababu yeye haruhusiwi kufa. Nisikilize vizuri, Mungu hakutaka afe ili aje kuambia ndugu zake kuna mbingu na watu wanaenda kweli, na kuna mmoja ameenda nikiona. Unajua kuna watu wanaenda, watu wanaona huyu anaenda mbinguni, so huyu anaenda. Na ndio vizuri mtu akiokoka, sio vizuri kufa kama kuku au bata. Unasimama tu hapo gari linagonga pia pia. No, kuna taarifa, kuna maelekezo, huyu anaenda huyu. So huyo alimwambia mwenzake naenda na usikose nyumbani. Ina maana anaenda nyumbani. Umenisikiliza vizuri hapo? Ishi na Mungu, acha mambo mengi. Okay, anamaliza. Alipoondoka pale ilibidi aende kuna shirika la Msalaba Mwekundu, Red Cross, walikuwa wanaokoa watu wa aina hiyo, na Amnesty International, wale wanaohusika na watu kwenye mazingira mahatari. Akawaambia, jamani, mimi mwenzenu ni mtoto wa shehe mkuu na natakiwa niende nikahubiri Injili. Nimeokoka, nataka niuawe, lakini sio wakati wangu. Mimi naenda. Kaulizwa wapi? Naenda Kenya. Kenya, sawa. Kwa hiyo tufanye nini? Mnisaidie tu nivuke mpakani niende, maana nikienda hivi hivi haitawezekana. Si mnajua ninajulikana mimi ni mtoto wa shehe mkuu. Kwa hiyo lazima mnitetee na mnisaidie. Wakamwambia mbinu rahisi, tutengeneze jeneza. Coffin, ulale ndani, tukufunike na pamba na kila kitu, alafu uendeshwe barabarani kama maiti ya Red Cross, yani wanapeleka mahali, alafu upite mpaka hata polisi hawatagusa, si wanajua ni jeneza na mtu yumo. Kwa hiyo utaenda tu. Wakifika mahali wakisimamisha, Adam Haji amelala kwenye jeneza, yuko kwa mbali, yani amejibu. Alifika mpakani anataka kuwa yellow, maana ilikuwa mbali. Na huko kwenye jeneza hautoki, hakuna kula, umelala tu, unapelekwa mahali unatakiwa uende. Alipofika wakamfungulia mahali, wakamwambia mwenzetu, Kenya hiyo hapo, go. Akaingia, ndio akampokea pamoja na kina Apostle William Kimani, huyo wa MBCI, anahubiri kwenye redio mara nyingi huyo. Huyo mtu amepokea watu wengi sana. Kuna watu Kenya siwezi kuongea habari yao, wamesaidia watu usiwahi kusikia. Ndiye alimpokea, na shuhuda za kwanza alianzia kwa Apostle William Kimani Nakuru. Akaanza kuhubiri Injili mpaka leo yuko Arusha na kanisa Tanzania. Alitakiwa kuishi ili ahubiri.
Nataka kusema nini? Mbingu zikifurahia watakusimamia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize tena, usiogope watu watasemaje. Sawa? Usiogope watu watafikiria nini, maana hawajui kama mbingu zimefurahi pia. Na ukitaka kuangalia watu watakukanusha mpaka utaanza kuhisi mwenyewe hujaokoka. Unaweza kufika mahali kibinadamu ukahisi au mimi ndio sijaokoka. Bana wanapo ni face ni kama wanataka kudisqualify, wanataka waone kama mimi sina huyo Mungu. Lakini ukweli ni wewe unaujua, si ndio? Alifurahia Mungu na mbingu zikashangilia. Tusimame tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Mwambie Mungu, nitakaa kwako milele. Mwambie Yesu, asante kwa kufurahia. Inua tu sauti yako, usinyamaze. Tunamshukuru Mungu, tunamaliza ibada. In the name of Jesus. I love you. I love you. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante. Mbingu zifurahie, mbingu zitafurahia, mbingu zitafurahia, mbingu zitasimama na wewe. Ili mradi Yesu alifurahi, utakuwa salama. Omba, omba, usinyamaze. Hata ukisikia kumwaga machozi yako kwa Mungu sio kosa. Mungu ni mwema.